Lengo kuu la maisha ya ndoa ni heshima, faraja, stara, dhamana, upendo, ikiwemo nusu nzima ya mwenendo wa maisha ya mwanadamu, mke na mume. Lakini pamoja na yote hayo, ndani yake pia kuna changamoto zake kama vipimo vya imani, uimara na ubora katika kudumisha ndoa.
Ukiwa tayari mwanamke kuingia katika ndoa, wewe ndo unaweza ukaitengeneza ndoa yako na wewe unaweza ukaiharibu ndoa yako. Hata kama mwanamme ataonesha jitihada ya asilimia juu kuwa mimi niko pamoja na wewe, wewe hutoona kwa sababu akili yako haiko pale.
Baadhi ya wanaume tuna tabia, tuko wema sana kwa wake zetu tukiwa tuna hela. Tena mipango mingi itapangwa ndani, mke wangu tukipata hela tutafanya hiki, tutanunua kile. Marofa wana mipango lakini wakishapata hela, malengo, mipango yote inayeyuka.
Mke ana upendo kweli kweli, anakupenda kwa ajili ya Allah, basi ukirudi kazini anakuangalia hali yako ilivyo. Kama una huzuni, yeye ndio wa kukutuliza huzuni yako. Kama umekosa, kabla hujasema, yeye ndio wa kwanza kutuliza, wala usiwe na wasiwasi mume wangu, najua yote ni mipango ya Mungu.
Ndugu zanguni, ndoa bila elimu ni sawa na chai bila sukari.
Kwa mambo yote hayo na mengine mengi, kwa lengo la kujadili na kutafuta suluhisho, karibu ushiriki katika kipindi cha Hubul Halal, tukiwa na wataalamu mbalimbali wa mahusiano ya ndoa kutoka hapa hapa Al Fatah TV Online, kila siku ya Ijumaa na Jumanne saa 1 kamili usiku. Hubul Halal, faraja ya wanandoa.
Karibu mtazamaji wa Al Fatah TV Online popote unapotutazama. Karibu sana kwenye kipindi cha Hubul Halal. Nikualikaye mimi ni Rashid Salim Mohamed, na leo katika studio zetu tuko naye Somo Mtoto Atia Binti Ali. Karibu sana, na leo tutakuwa tuna mada muhimu na mada murwa kabisa, namna ya kumfanya mume awe rafiki yako na muda wote mdumu katika furaha. Na mada hii tumeiweka hapa kwa lengo maalum. Kwanza wako wanaume, naamini Somo Mtoto, tuko wanaume baadhi yetu ambao tukiwa nyumbani jeshi la wananchi wa Tanzania lina afadhali.
Kwa kweli.
Wakati mwingine mwanamke ataanzaje manake kuwa rafiki na kuwa na furaha na kuwa na kicheko. Lakini alhasil, namna gani wewe mwanamke unaweza kumfanya mumeo akawa rafiki? Na kabla hatujazama ndani, mwalimu wangu hapa ameingia upande wenu wanawake zaidi, namna gani utamfanya mumeo awe rafiki? Kwa sababu mwanamke ni silaha.
Kabisa, tena silaha kubwa. Ile nini wanasema nuclear ile ndo mwanamke.
Na kwa mwanamke tumekuzungumza wewe, nakumbuka ile hadithi moja ambayo tunaipata katika hikaya mbalimbali. Alienda mama mmoja kwa mganga, akamwambia, bwana, naona mume wangu hana time na mimi, mume wangu anisikilizi, pesa ya kwenda out hanipi, nasafiri siku hizi kwa pesa yangu mimi mwenyewe, zamani ananipatia hela na kwenda kwenye familia, anasaidia wazee. Kwa naona kama kuna mambo hayako sawa. Kwa hiyo mganga, mimi nimekuja hapa nifanyie basi mume wangu arudi kama zamani au azidi zaidi, ya nikimwambia kitu atekeleze. Mganga akamwangalia akamwambia, sawa, lakini ninachokuomba njoo baada ya wiki moja, na ili nikufanyie dawa niletee masharubu ya simba. Yule mama akamwambia, haina shida, mambo yangu yatakuwa, ukileta masharubu ya simba yatakuwa. Basi mama akaenda akawasasi wale, akamtafuta simba, akapewa, akamfuga, akawa anambembeleza, akaishi naye, maana kikiasa anampelekea chakula, anambeba, anamnyanyua. Maisha ya binadamu na simba yakawa wameshasomana. Akafika pahala katika kumpatia chakula, akamtoa masharubu simba, akaridhia kabisa, akayavuta yani. Akatoka mbio akaenda nayo kwa mganga, akamwambia mganga, haya hapa. Kwanza mganga mwenyewe alishangaa kweli kweli.
Asishangae.
We mama, unasema ukweli we? Masharubu haya hapa. Akamwambia, mama, umewezaje wewe kukaa na mnyama
Tena simba sio mnyama.
simba msiofahamiana lugha, umeishi naye mpaka amekuridhia umtoe masharubu yake, Unashindwaje mume mwanaume dhaifu, yani kumhengahenga akawa rafiki yako mkaelewana na nini? Wallahi mtihani, mimi nasikitika watu wanandoa na migogoro, inafika miezi mitatu hakuna maelewano. Hali ya kuwa mwanamke Mungu amekupa silaha nzito, ukifanya yale mambo tunaokufundisha mume hawezi kununa.
Tena wanajisahau kwamba wanawake wana vitu ambavyo, yani mpaka sisi tukawa utulivu wenu, maana tuna vitu extra Mwenyezi Mungu ametujalia ili nyinyi mvipate kutoka kwetu.
Naam. Naam.
Wazungu wanasema marry your best friend.
Naam.
Ukiolewa na rafiki yako, manake mnaweza kutengeneza bond ambayo hata ikifika siku mapenzi, sababu inafika stage kama mapenzi yanakaa pembeni hivi, yanabakia mazoea na tabia.
Mm. Naam.
Sasa sisi wanawake kama hatujijui nguvu tulionayo, unajua tukiamua kufanya vitu vya maendeleo, tunafanya vitu vya maendeleo.
Naam.
Na tukiamua kumshika mwanaume, tunamshika kweli kweli. Na tukisema tunaamua kufanya ushenzi, bilisi anakaa anachukua notice.
Naam.
Hivyo ndo mwanamke yuko power kiasi gani. Lakini vipi utafanya yule mume awe rafiki yako?
Naam.
Sisi tunajidai tuna mashoga, lakini hakuna shoga mzuri kama mume.
Asante, asante.
Ukijiona hukai na mume mkapiga umbea, my dear, bado sana. Yaani hujavuka, yani ndo kwanza uko kindergarten.
Mm.
Wewe kama una jambo lako huna wa kumwambia, mwambie mumeo, kwa sababu mume hatotoka enda kama hadithi rafiki yake. Au naongopa ukiwa unataka ushauri, mimi mpaka kitoka namwambia mume wangu hii nguo gani itanipendeza, sasa ni kumwambia shoga.
Sahihi? Naam.
Sasa vile ni vitu ambavyo unavitengeneza wewe mwenyewe.
Mm.
Ukihisi unataka kununua kitu, mtumie picha, nisaidie kuchagua hapa, unatengeneza bond. Kwa hiyo mkipata nyinyi kitu kimoja alichokichagua mmefanana, kwa hiyo yule mtu anakuwa ana bond na wewe, kuna vitu mmeanza kufanana. Au unahisi kuna kitu kinakutanza, basi mume ndo anaweza kukupa ushauri mzuri. Kwa sababu mbili, kwanza amekuzidi akidarja, lakini la pili yeye ni mwanamme. Thinking capacity ya mwanamme kwenye maamuzi ni tofauti na mwanamke.
Naam.
Sisi wanawake wawili ndio mwanamme mmoja. Sasa wewe unakaa na shoga yako na kushauri kitu, unamwacha mume ndani. Sasa kuna vitu wewe mwenyewe kwanza unajiassess. Hichi kitu kabla sijampigia shogangu fulani, ngoja kwanza nimshirikishe mume wangu. Ikiwa cha kawaida, ikiwa cha maendeleo, ikiwa cha yani wewe mwenyewe cha kujiendeleza, kitu chochote mshauri yeye. Lakini jambo jingine, fanya vitu vya, naweza tukasema michezo hii. Karata, unaweza ukaandaa zile bao zile, unaweza ukaandaa. Mimi nasema saa nyingine kama una watoto kidogo wakubwa wakubwa, hata nini zile wanasema siku hizi wana PlayStation sijui nini, jifundishe na wewe, cheza naye.
Mm.
Sometimes watoto wamelala, cheza naye wewe mume wako. Humpi ile time ya kukaa akasema aende maskani. Anajua nina mshikaji wangu nyumbani. Hata yeye atakuwa yuko huru kukushirikisha baadhi ya vitu, akiona na wewe unamshirikisha, ndio mnatengeneza ule urafiki. Kama ilikuwa ana rafiki yake ambaye anamshirikisha, anakushirikisha na wewe. Kwa sababu kuna muda mwanaume anamhitaji mwanamke. Akishapigwa na maisha, akishavurugwa akili yake, kwa sababu mwanamume ili afikirie vizuri inabidi atulie, tofauti na mwanamke. Sasa yeye akishavurugwa, akija kwako akikuelezea yale ambayo yanamsibu, pengine unajua kazini kumetokea issue na mimi nashindwa kusolve hii issue, pengine ni kiungo pale kazini, pengine tuseme mhasibu, pengine kuna pesa imepotea kazini, hajui imepoteaje poteaje. Anarudi nyumbani, akimuelezea tu mke wake, anaweza akapewa ushauri ambao ni mzuri, tofauti na akimhadithia rafiki yake. Oya, kama hiyo issue imepiga kweli tugawane basi hizo hela. Lakini akirudi kwa mkewe, kwani mume wangu imekuwaje? Atamuuliza yale, atajaribu kumfanya afikirie imekuwaje, imekuwaje, mpaka anaweza akapata suluhu. Sasa sisi wanawake tuna nafasi hiyo. Lakini jambo jingine, jaribu kutengeneza family day. Sisi tuna siku 7 kwenye wiki. Hatuwezi kufanya kazi siku zote, sisi sio kompyuta.
Naam.
Kwa hiyo lazima iwepo siku ya mapumziko. Ikifika ile siku ya mapumziko, jaribu kutengeneza, baba, leo mume wangu, hebu leo tunataka kupika chakula fulani, hebu wewe choma nyama.
Watoto wanaona baba yupo nyumbani anacheza na sisi, automatic unamtengenezea mazingira yeye kuipenda familia yake. Pale mnapiga stori nyingi, kama kuna jambo ambalo aliwahi labda kulifikiria atakwambia, anaweza akwambia, unajua mke wangu kuna kiwanja nataka nikanunue, lakini ingekuwa hujamtengenezea mazingira ungeshtukizia tu kashakinunua. Kwa hiyo na wewe utamshauri, kiwanja basi unahisi hivi tukijenga apartment tukakodisha sijui. Kwa hiyo unakaa unafikiria vitu kama hivyo. Au wakati mwingine kama watu ambao tuko hali ya chini ndo kwanza tunatafuta maisha, hatujajipata, mwanaume ndo kwanza anajitafuta, akirudi nyumbani unampa moyo, kama hajapata leo unampa moyo, kesho utapata, usiwe hivyo. Kwa hiyo anajaribu kufikiria kwamba nikikwama manake mke wangu anaweza kunishika mkono kimawazo, kifikra, kiushauri. Kwa hiyo na yeye hataona tabu, atahisi mtu wangu ambaye atanistiri ni huyu mke wangu. Na yeye mke ambaye anahisi kwamba mume wangu anaweza kucheza nafasi zaidi ya hii ya mume ni kuwa rafiki yangu. Na hiyo ndo safe zaidi, kwa sababu sisi wanawake tunaoneana choyo. Wewe ukisema labda kama una habari nzuri, bora mpe mumeo. Nimepandishwa cheo kazini, kamwambie mumeo. Hii kama huyo mume atakuwa anakuonea choyo, huwezi kumwambia.
Naam.
Lakini kama ni mume ambaye anakushauri vizuri, unamwambia. Na yeye atakuongeza juhudi, basi mke wangu ndo matunda hayo, kama utaongezwa mshahara, fanya nyumbani hivi, fanya nyumbani vile. Anakupa vile vitu ambavyo vitakuongoza wewe. Kwa sababu si hasa hawa wanawake ambao wana vyeo vyeo hao, bila wanaume hawatoboi hao. Wasijidai bure tena, mwanamke asijidanganye meneja wala nani uko makazini. Bila wanaume hatutoboi. Sisi tunajihisi kwamba ni viongozi sehemu, lakini sisi nature yetu tunaongozwa na wanaume. Kwa hiyo huo mshahara wako wa milioni 10 kama hujapata kukusimamia huku nyuma, utajikuta unanunua abaya, unanunua handbag, unabadilisha gari, unanunua perfume. Muda wa kukaa ukafikiria kuweka asset utakuwa huna. Lakini kama rafiki yako nyumbani atakushauri, atakwambia mke wangu we, katika milioni 10 hizi milioni 2 weka benki, tufanye mchakato hapa tununue kiwanja, tufanye mchakato hapa tufungue biashara, tufanye mchakato hapa tusomeshe, tufanye mchakato.
Naam.
Atakushauri kuliko kusema tu unajifanyia mambo yako mwenyewe kienyeji yenyeji.
Naam. Labda niweke nukta hapo. Milango ya matani kwenye ndoa hatukuianzisha sisi, ameianzisha Mtume sallallahu alaihi wasallam, akifanya michezo hii na wakeze, na tumeona katika riwaya mbalimbali.
Alaihi wasallam.
Kwa hiyo nipende kutumia fursa hii kuambia wanaume wenzangu, wake zetu wana nafasi ya kuona wanafurahi na sisi matani. Matani yasipitilize. Kuna matani mengine ukiwa mdadisi mzuri, basi kuna wanaume matani mengine hawatupendi, lakini yale matani ya kawaida, surprise hapa na pale na nini, lakini pia katika kucheza cheza unatakiwa umsome mtu pia anapenda nini, kitu gani ambacho kitamkasirisha na mambo kama haya.
Ndio. Ndio.
Kwa hiyo wanaume na sisi tujue kuwa wanawake pia wana nafasi kwetu. Maana mimi naamini wako wanawake ambao wanapenda matani, na mimi watu wengi nasikia mimi napenda mke rafiki, mimi napenda mume rafiki, isiwe kila wakati wetu ni mkali.
Sana.
Tunafahamu mume anatakiwa asimame sehemu ya baba, sehemu ya babu, sehemu ya kaka.
Ndio.
Lakini sio muda wote unakuwa manake ni mkali mkali tu. Ukiingia kwenye nyumba labda utafikiria labda watu wote wanakuogopa, watu wanatafuta vitanda wanalala siku ya siku.
Watu wote wanakuogopa. Na watu peke yako.
Hata mke akitaka kukuambia kitu kwanza akakusalia rakaa mbili kwanza.
Hutomtoa.
Unaona sasa. Kwa hiyo basi na mimi napenda kuchukua fursa hii kuwaomba wanaume wenzangu ambao tumejaliwa fursa za wanawake rafiki ambao wanatufurahisha na wanataka kuona matani hapa na pale. Matani ni sehemu ya mapenzi, na tuliona Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa na matani na wakeze. Seuze mimi na wewe. Tuache ule ugumugumu wa mambo, wakati mwingine sehemu ya kulainika tulainike ili maisha yaende.
Kabisa kabisa.
Kuna chochote cha kumalizia?
Nadhani ni jambo muhimu kwa sisi wanawake tujaribu kutengeneza furaha sisi wenyewe.
Naam.
Kwa namna gani? Tunahisi kwamba furaha zinakuja wakati furaha zinatengenezwa.
Naam.
Ukihisi kuna kitu kwa mwenzako hakipo, jaribu kumwambia.
Naam.
Kama yeye si mtu wa matani, anza kumtania wewe mpaka utajua anapenda matani ya aina gani. Kama kujificha, au kumletea zawadi au kumchokoza kwa majina.
Naam. Naam.
Unajua unatana na mtu mpaka unamuita jina lake, atashangaa, lakini atazoea, atajua hili jina hili ananiita mke wangu tu.
Naam. Mm.
Lakini pia unaweza kutengeneza mazingira ya wewe kujizoesha. Kama ulikuwa una tabia fulani unaacha ile tabia, unafanya na yeye tu.
Naam.
Yani unamtengenezea mazingira fulani hivi kwamba hichi kitu nafanya na mke wangu tu, sijui kama nitakuwa nimeeleweka, hakipati sehemu nyingine.
Tumekuelewa sana. Naam.
Yani unatengeneza yale mazingira kwamba hichi kitu nafanya na mke wangu tu, kiasi kwamba hata akienda sehemu atakukumbuka wewe.
Mm. Naam.
Hiyo ndio itatusaidia, ni silaha zenyewe hizo.
Asante. Tuweke alama za kuwa marafiki kwa wenzetu ili siku ya siku hata kama tukiwa tumesafiri basi muda wote mke anakukumbuka, na tuache adui mtandao ambao muda wote ukumbi mmoja mke kakaa kule, kila mmoja kainamia simu, hakuna mawasiliano baina ya mke na mume. Kwa kweli tunapoteza muda na tunapatia vitu vingine viingie katika zile sehemu muhimu ambao kwa kweli vitaleta athari. Kwa kweli tunakushukuru sana. Tumeona namna gani mke anavyokuwa rafiki na mume anakuwa rafiki kwa mke, ndio anavyokuwa na amani na furaha na matani hapa na pale, furaha inakuwa muda wote ipo bambam. Tukushukuru sana na endelea kutuchagua. Hii ni Al Fatah TV Online. Tuko naye Atia binti Ali, somo mtoto, ametupa madini ya kutosha. Mimi ni Rashid Salim Mohamed. Endelea kuwa nasi na endelea kutuchagua.
Kutokana na thamani na kujali taarifa kutoka sehemu mbalimbali, Al Fatah TV Online inaomba ushirikiano wako mtazamaji, kutoka popote ulipo, kutupa taarifa za matukio mbalimbali ili tuyafanyie kazi na kuyarusha hewani, kama vile taarifa, habari, mikasa au matukio. Si hayo tu, pia unaweza kutupa taarifa kuhusu watu wanaokabiliwa na matatizo mbalimbali ya kimaisha ili tuyafanyie kazi kupitia jumuiya yetu ya kutoa misaada muhimu ya kijamii, Al Fatah Charitable Association Zanzibar. Wasiliana nasi leo kupitia namba zetu za WhatsApp, alama ya kujumlisha 255 777 858 490. Wasilisha kwetu leo, tuifikishe kwa jamii leo. Al Fatah TV Online, dira ya umma.